Wangu, mimi nadhani taarifa zangu unazo. Huyu ni shemeji yako, mke wangu. Mke wangu,
Abe.
nikizaliwa mimi anafuatia huyu hapa. Ni mdogo wangu anaitwa Chumvi Nyingi.
Sawa.
Mjomba,
Tuingie ndani.
mimi siwezi kwenda ndani. Haiwezekani ndugu yangu wa damu anifanyia haya alionifanyia mimi.
Sasa unalia, hutaki kusema ndugu yako wa damu kakufanyaje? Amekufanyaje bwana? Ulilewa?
Mjomba, yes, kaamua kuoa. Sikaamua kuoa mjomba. Mwache tu aoe, mwache.
Unajua Chumvi umekuja na kauli tata sana. Sikaamua kuoa ndugu yangu wa damu, huku unalia shavu moja limetuna, si umeweka nini? Bwana ongea bwana. Usiniletee mambo hayo ya maishani maishani hayo. Mimi sina hiyo time ya kubembeleza bembeleza mtu. Ongea kama mwanaume, nyooka straight.
Mjomba, ukisikia jambo lolote baya limetokea nyumbani kwetu usishangae.
Asante kwa taira, sina utosi. Litokee jambo baya nisishangae vipi? Kipofu, sisikii, sioni. Ongea vitu vya msingi bwana. Likitokea jambo baya na shangana unaambii kitu chochote. Yaani untishi. Ni nini shida?
Sawa mjomba. Lakini mimi nitajua nini cha kufanya. Nitajua mimi cha kufanya nini mjomba, lakini naumia sana. Kwa nini? Kwa nini ndugu yangu alifanyia hivi mimi? Kwa nini? Kwa nini mjomba?
Kufanyaje sasa? Oya. Kitu gani kinachomkosesha ujasiri wa kuweza kusema? Na mwanzo taarifa zao walikuwa wanalala wawili. Kamgisha amemfanyaje mdogo wake? Watoto kama wanataka kunizoea zoea hawa. Kesi za namna hii siku nyingine zikirudi ni mtu benga chooni.
Kwanza kabisa naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona leo familia yangu ina furaha.
Kweli.
Hakika mimi mwenyewe najisikia faraja kubwa. Mke wangu Hanifa, kama nilivyokutambulisha hapo awali, huyu ni mama yangu. Toka jana nadhani nimekutambulisha hilo nalijua. Lakini pia huyu ni mdogo wangu Flower, ni binti ambaye kidogo hajatulia tulia, lakini mzoe hivyo hivyo wifi yako. Lakini pia asubuhi nimekutambulisha mdogo wangu huyu anaitwa Chumvi. Ni kijana ambaye sasa hivi katulia. Nadhani hii aibu ambaye anaiona sasa hivi anamuonea aibu shemeji yake kwa sababu ni mwanzo pia.
Usicheke.
Lakini yote kwa yote ni kijana ambaye ni machachari sana na ananipenda sana, ananipenda na mpenda sana mdogo wangu. Nimeitisha kikao hiki ili tuweze kujuana zaidi na kufahamiana zaidi.
Kusema za ukweli, mke wangu nampenda sana. Lakini nimeweka historia kubwa huko mjini Mbeya. Huyo aligombea Miss Tunduma na akawa mshindi wa kwanza.
Usiniambie.
Kumbe mwanangu ana kipaji.
Misi.
Mkuu ana kipaji. Lakini tofauti na hilo, mimi nadhani kuna watu wengi ambao watajiuliza kwa nini nimefanya hiki kitu kwa uharaka, au na nyie binafsi kama familia yangu. Lakini jibu linakuja kwamba nampenda sana mke wangu. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna mpuuzi mmoja ambaye alikuwa anamsumbua sana mke wangu. Vijana vijana ambao hawana adabu, hawana mipango ya maisha, hawana akili ya maendeleo katika maisha yao. Lakini baada ya kulijua hilo, nikaona ni vyema zaidi nimuoe mke wangu.
Hanifa, karibu mwanangu. Karibu sana sana sana. Jisikie kama uko Tunduma. Jisikie kama una mama mzazi. Mimi tena sasa hivi siitwi mama chumvi nyingi, sijui mama Kamgisha, mimi sasa hivi mama Hanifa. Jina lake zuri. Yaani ukilifikiria fikiria sana unafananisha na yule nani yule nani yule. Anifa Lopez.
Anaitwa Jennifer Lopez mama.
Jennifer nani?
Jennifer Lopez.
Lopez.
Yes.
Hivyo hivyo. Yaani jina lake zuri na mwenyewe mzuri. Karibu mwanangu.
Alafu kuna kitu kimoja. Jambo talisemea kwa haraka kwa sababu hali ninayoiona kwa mdogo wangu sio nzuri. Mdogo wangu Chumvi, mimi nadhani wewe unapenda sana mziki. Na kitu ambacho hamkielewi, bosi wangu mimi kaniahidi kunipa shilingi milioni 6 kwa ajili ya harusi hii.
Wow.
Na mama, kama unavyojua, mimi kwenye swala zima la hela sio mtu wa kupindisha pindisha. Na kibajeti changu ambacho nilikuwa nishakipanga kiko benki. Lazima ndoa iwe kubwa bwana. Au unasemaje mke wangu? Mdogo wangu utacheza mpaka asubuhi wewe. Utawachukua hao masela wenzio, mtakuja hapa mtafurahi. Lakini pia mdogo wangu, dada yangu Flower, najua una marafiki zako wanachuo ambao wamemaliza nao, watakuja pia hapa. Mama yangu siku hiyo napenda uvae kibwebwe,
Mimi tena.
maana shughuli ni yako hii.
Huyo tena?
Hey. Yaani mwanangu, siku hiyo hapa patachimbika. We, nitakavyoita kikundi changu nakwambia nitakavyojifunga kibwebwe. We, mtoto wangu wa kwanza kaoa. Yaani kama dharau ile imeisha sasa hivi. Na itaka niitwe bibi.
Kwa hiyo lazima sherehe iwe kubwa bwana. Nampenda sana, lakini yote kwa yote, ili niweze kufanikisha haya yote ni upendo wenu nyinyi binafsi, ndugu zangu. Shemeji yako mheshimu, mheshimu mama yako mkwe, mheshimu wifi yako. Mimi nadhani kuna watu wengi ambao wanaamini kwa kwamba binafsi kuna familia ambazo haziwezi kuishi na shemeji na wakwe zao, lakini najua kwa familia yangu na upendo tulionao mkubwa haiwezi ikawa hivyo. Kuona washukuru sana. Mimi nadhani kwa pamoja tu tupeane mkono wa heri bwana.
Yaani nyanyuka tupe mgeni mkono. Wewe usije njoo nikwambie, njoo niku hug. I want to hug you.
Mwanangu umekuwa.
Hello. Hey jamani.
Umekuwa baba, umekuwa. Umenikuza mamako, umenikuza.
Hagi, hagi, hagi.
Jamani mwanangu. Jamani.
Jamani.
Mimi kitu ambacho nakipenda,
Wewe uje umhagi mgeni.
Jamani, jamani kitoto changu jamani kama Kiarabu vile.
mwagi bwana shemeji yako.
Jamani kizuri.
Mama. Muagi na wewe.
Sasa mbona unasukumizwa kaa jiti vipi?
Muagi.
Mama, makofi na vigelegele.
Kaka ameoa, kaka amekuwa, waliosema yawi leo yamekuwa.
Naye. Yamekuwa.
Mwanangu kaleta toto ilo mwa. Hongera mwanangu.
Asante.
Baraka zangu naona zimeenda na wewe.
Amina.
Hanifa, kwani umenifanyia haya yote uliyofanya? Bora ungeolewa na mtu mwingine kuliko kakaangu mimi. Tena kakaangu baba mmoja mama mmoja. Kwa nini? Kwa nini umeamua kufanya hivi Hanifa?
Kosa langu mimi nini Hanifa? Kosa langu kwa sina kazi, sina ajira. Lakini mbona tuliahidiana vitu vingi sana Hanifa? Naumia kwenye moyo wangu, najisikia vibaya sana Hanifa. Wewe ni mwanamke katika maisha yangu. Sioni mwingine, sioni mwingine zaidi yako Hanifa. Nakupenda, nakupenda. Hata kama siwezi kukuita shemeji never, nitakuita mpenzi wa moyo wangu, kwa sababu najua thamani yako. Najua thamani yako. Nakupenda sana. Kwa nini uolewe na kakaangu na sio mtu mwingine? Hali ya kuwa nimetoka naye tumbo moja, yeye ndo ameniachia ziwa mimi. Anatoka yeye nafuata mimi. Kwa nini? Kwa nini Hanifa? Kwa nini?
Hapana Chumvi, mimi sikupendi. Sikupendi. Nakuomba usiniharibie ndoa yangu Chumvi, usiniharibie. Ninampenda sana kaka yako, nampenda. Wewe hukuwa na mapenzi ya dhati na mimi. Ulikuwa ni mwongo, mzandiki. Naomba niite shemeji. Nakuomba niite shemeji yako.
Hanifa, kwa nini unafikiri mimi nilishindwa kuja nyumbani kwenu? Nilikuwa naweza kuja nyumbani kwenu Hanifa, lakini tatizo kipato, tatizo pesa Hanifa. Sikuwa na kiasi chochote kile, wala sina ajira Hanifa. Unafikiri mimi ningefanya nini? Wazazi wanataka ndoa, hawataki kuona mtu awala na awala waite wako pamoja, wazazi wakafurahia kitu kama hiko Hanifa. Nilishindwa kuja nyumbani kwenu kwa sababu nilijua lazima ataniambia nikuoe, sina kitu, nafanya nini mimi? Nakupenda Hanifa, siwezi kukuita shemeji, siwezi kamwe, siwezi.
Naomba uniite shemeji. Wewe ulikuwa ni mwongo, mzandiki. Lakini kakako alikuwa na mapenzi ya kweli. Mara ya kwanza kunitamkia ananipenda alifika nyumbani. Ni kiasi gani alionyesha upendo kwangu mimi. Wewe hukufanya hivyo, hukufanya. Chumvi, niite shemeji tafadhali. Mimi sikupendi, sikupendi Chumvi.
Hanifa, Hanifa, tumeanza mahusiano yetu tangu tuko form 1 mpaka form 4 mpaka tunafika chuo. Unaona mimi sina msimamo na wewe kweli?
Siwezi Chumvi, sitaki uniharibie ndoa yangu. Nampenda sana mume wangu, nampenda. Nampenda. Mimi sikupendi wewe. Yaani ukinikata ndani ya moyo wangu yupo kakako. Wewe upo, haupo. Usinifuatilie. Iwe mwanzo na mwisho kuniita vichochoroni.
Hanifa, mbona unashindwa kuelewa hisia yangu wewe? Unakwenda wapi Hanifa? Mimi nakupenda.
Chumvi, nimekwambia niache. Sihitaji unisumbue.
Sikuachi.
Muache huyo mwanamke. Nimewasikia yote mliokuwa mnaongea.
Mke wangu huyo. Mke wangu, mbona umekaa hapa wakati muda huu inabidi uwe ndani?
Mume wangu, naweza kukuuliza swali?
Hem, niambie kuna tatizo?
Unanipenda?
Nakupenda sana mke wangu.
Upo tayari kwa chochote nitakachokwambia?
Ndiyo, niko tayari.
Unanipenda?
Unavyouliza hilo swali mke wangu, wakati majibu unayo. Na kama nimekuoa kukutoa kwenu nimekuleta kwenye familia yangu, kweli mke wangu?
Sawa. Naomba tuame hapa.
Una maana gani kuzungumza hivyo?
Kwa sababu bado nakupenda na imani hata wewe bado unanipenda mume wangu. Na pia ndoa yetu bado mbichi sana. Haina hata miezi wala masiku mengi. Tafadhali mume wangu, ili kuiokoa ndoa yangu, nahitaji tuame hapa.
Mke wangu, naomba unisikilize kwa makini. Mimi katika familia hii ni nguzo. Na kitu kingine mke wangu, hivi unafikiria wewe Mimi nikiama hapa, hii familia yangu naiacha kwenye hali gani?
Lakini mume wangu, mimi nimeondoka kwetu kwa ajili ya kuolewa na wewe, na familia yangu yote inajua wewe ndo mume wangu. Na toka nilipotoka kwetu najua kabisa nafika kwa mume wangu, naenda kuishi mimi na wewe, na angali tulijua tunaja kuishi kwa muda hapa na familia yako, baada ya hapo tunaondoka, lakini sikuwa na mategemeo ya kuishi hapa milele. Na kuomba mume wangu, mimi nahitaji tuhame hapa. Bado nakupenda na imani hata wewe bado unanipenda. Hivyo basi nahitaji tuhame hapa. Ni swala dogo mume wangu.
Mke wangu, kuna kauli moja huwa ninapenda kuirudia mara kwa mara. Kuna familia nyingi ambazo mke na mume hawawezi kuishi kwenye nyumba ya familia. Lakini mimi binafsi familia yangu najivunia kwa sababu ni familia ambayo ina upendo. Sio kwa ndugu zangu, sio kwa mama yangu, sio kwa dada yangu, sio kwa mdogo wangu. Na ninaomba nikuulize swali. Mama yangu kuna kitu chochote ambacho amekufanyia?
Hapana.
Au mdogo wangu yule Chumvi Nyingi kuna kitu chochote ambacho amekufanyia?
Lakini mume wangu, si umeniambia chochote nitakachokwambia utanikubalia?
Sasa kama hakuna kitu chochote ambacho amekifanya, kwa nini unataka tuhame hapa?
Kwa nini unanikatalia? Nimeshakwambia naomba tuhame hapa. Na haya yote nafanya kwa ajili ya kuokoa ndoa yangu mimi na wewe. Mimi ni haki yangu kukwambia wewe tuhame hapa, kwa sababu mimi nilivyokuwa nimeolewa na wewe na ukawaambia wazazi wangu unanioa, si kuja kuishi na familia yako, sawa? Lakini mume wangu, si umeniambia utanikubalia chochote nitakachokwambia? Kwa nini unanikatalia? Na haya yote mimi nafanya kwa ajili ya upendo wangu kwako. Wewe ni mume wangu. Mimi nahitaji tuhame hapa ili kunusuru ndoa yetu mume wangu, na kuomba.
Mimi naona kama unanichanganya kichwa. Mimi ndo mume wako. Mimi ndo nilokutoa nyumbani kwenu kukuleta hapa. Nina maamuzi ya kiume ambayo inabidi unisikilize. Jambo ambalo nakwambia, hapa hatuami.
Umesemaje?
Hapa hatuami.
Rudia tena, nahisi sijasikia.
Nimesema hapa hatuami.
Sawa.
Anifa. Anifa. Mke wangu. Kimetokea nini hapa?
Mbona nikutafuta hivyo? Niache mimi.
Upumbavu wako wote uliokuwa unaongea na ule mwanamke nimekusikia. Una tatizo gani wewe? Una ajenda gani na yule mwanamke, mwanamke wa kaka yako, shemeji yako kabisa? Unapata wapi ujasiri wa kumuita kichochoroni? Sasa sikiliza. Pona pona yako wewe ni kuniambia mimi ukweli. Chumvi itakukosti. Nakwambia mimi kama dada yako itakukosti Chumvi. Nakusikiliza, naomba uniambie. Siongei na bubu mimi aisee. Ni upumbavu gani unataka kuufanya wewe? Uchizi wako wa bangi unataka kuleta nyumbani, si ndio? Afu nitakutia bao wewe ninavyoongea mimi nataka unijibu. Pumbavu mwanaalamu mmoja wewe. Hivi wewe hii akili yako inafanya kazi au mimi naongea na bubu hapa? Ni kitu gani unataka kutengeneza na kakako? Je, ndo angepita pale isingekuwa mimi? Utaniambia uniambie? Nakuuliza wewe, utaniambia uniambie? Okay.
Sister, nitalazimika kujibu maswali ambayo majibu yake hauna. Nusu ya swali lako umelijua, lakini unashindwa kumaliza tu kujua kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Dada, nadhani nilikwambia kwamba kuna mwanamke nampenda Mwanamke wa maisha yangu anatokea Mbeya Tunduma. Na si mwanamke mwingine zaidi ya huyu ambaye tuko naye hapa, Hanifa. Na Hanifa ambaye ananiliza katika moyo wangu sio Hanifa mwingine, Hanifa huyu ambaye mke wa kaka Kamugisha. Ndio mwanamke ambaye mimi nampenda na ndo mwanamke wa maisha yangu. Kwa hiyo imeniuma zaidi baada ya kuona eti yeye ndo mke wa kaka yangu mimi. Yaani nikikwambia mwanamke ambaye mimi ananiumiza kichwa ndo huyo mwanamke ambaye yuko hapa ndani sasa hivi, ndo yule nilikuta niko naye pale. Na ndo ametokea Mbeya. Na ndo mwanamke wa maisha yangu mimi. Unafikiri nafanyaje mimi? Na nilimuita pembeni kiustaarabu tu, nikamwambia mimi nakupenda Hanifa. Kwa nini unielewi? Kwa nini unipendi mimi? Kwa nini unanifanyia hivi? Lakini kashindwa kunielewa kabisa. Mimi naumia, sister, naumia sana.
Chumvi. Asi. Unachokisema ni kweli? Kwa hiyo kipindi kile ulikuwa unalia, unajitenga, ulikuwa unamlia huyu mwanamke?
Ndio dada. Mimi nakuomba dadangu, nakuomba nisaidie mimi Hanifa wewe wangu.
Chumvi, hebu simama kwanza. Ama kweli kuwa uyaone sio magorofa. Sasa
Naomba unisaidie.
ina maana lakini ambacho kitu mnaweza kukusaidia
Nisaidie dadangu.
kweli hapa pagumu.
Flower, hivi hayo ulioniambia ni kweli au? Eh? Mbona siamini?
Yaani mwenyewe nilihisi labda siko sawa. Yaani baada ya kuwasikia pale nilimuita mwanao mwenyewe kwa masikio yangu mawili amenithibitishia. Nilikuwa siamini pia mama.
Flower, nakuelewa wewe. Usiwe kwa unanidanganya kweli. Chumvi kweli analia usiku na mchana, eh? Kwa ajili ya mwanamke huyo kaka yake Kamugisha kweli.
Mama, we ni mama yangu. Kuna vitu mimi siwezi kukudanganya. Mpaka nakwambia mwenyewe imenipen from deep of my heart mami. Siwezi kukuongopea kitu serious kama hicho.
Yaani unavyoniona hivi naogopa, nafikiri naangalia picha lile la Kihindi lile lenye mizombi inatisha, eh? Au naota nini? Naomba nikija kuamka basi sije kwa kweli njozi.
Basi nikupige kofi. Ukiumia utakuwa uote, usipoumia basi utakuwa unaota. Na labda tumuulize mkwe wako anawatakia nini wanao hapo ndani.
Flower, subhanallah. Hivyo hii nyumba hii ni nyumba itakuwa jahannam.
Unajua mama, kuna vitu vingine mimi na wewe tunatakiwa tuweke sawa. Mimi mwenyewe sielewi hiyo nyumba itakalikaje. Si unajua mapenzi yanavyouma mamangu.
Mimi nadhani wote tumekamilika leo hapa. Ndugu zangu, nimeitisha kikao hiki sio kama vikao vingine. Kikao cha leo hakina amani kabisa. Na yote kwa yote, mimi nadhani kila mtu anaelewa ni kwa jinsi gani nampenda, ni kwa jinsi gani ninavyohangaika kwa sababu ya familia yangu. Hivi mnajua huko barabarani na kuepana na mambo mangapi? Mnajua huko ninakokwenda na kuepana na mabaya mangapi? Lakini yote kwa yote, kwa sababu ya upendo wangu mimi kwenu. Nione familia yangu inafurahi, nione familia yangu inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa nini kwa upande wenu inakuwa tofauti? Kwa nini hamtaki kuonyesha upendo kwangu? Kwa nini kila mtu namthamini kwa kila hali anayopitia? Naomba mnisikilize vizuri.
Mimi nadhani kuna upuuzi ambao unaendelea humu ndani, lakini nyote mmenificha. Mara nyingi nimezoea kumkuta mke wangu amejibanza kwenye kuta mithili ya mjusi, wakati ili jambo mwanzoni alikuwepo. Naomba niwape angalizo. Endapo nitagundua mtu wa aina yeyote amehusika na hili, nitakachokifanya nakijua mwenyewe. Mimi nadhani hakuna mtu ambaye hajui kwamba ndoa yangu bado changa, hata miezi mitatu bado. Mpaka inafikia hatua mke wangu ananiambia tuame hapa nyumbani. Kwa nini iwe hivyo? Mimi nihame hapa niende wapi? Ingalia kwa mimi ndo nguzo katika familia hii. Naomba nipate majibu yanayohusika na hili swali. Flower, naongea na wewe. Umefanya nini mke wangu?
Kaka, ukisema basi mimi nimekufanya nini?
Nimekuuliza wewe. Ningetaka kumuuliza mke wangu ningemuuliza, ila nimekuuliza wewe. Umefanya nini mke wangu?
Mimi sijai hata kugombana naye kaka.
Mama, mimi nadhani sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Lakini katika hili naomba nipate jibu ambalo liko sahihi. Umemfanya nini mke wangu?
Baba.
Sitaki maelezo bwana. Umemfanya nini mke wangu? Chumvi, umemfanya nini mke wangu? Dogo nijibu.
Mume wangu.
Nyamaza. Alafu ninavyokuwa naongea na ndugu zangu sitaki uongee au utie neno lolote. Nimekuuliza wewe, umefanya nini mke wangu?
Bro, mimi sijamfanya kitu chochote. Na kama nimemkosea muulize, si huyo hapo huyo.
Kuwa na adabu. Na ninavyokuwa nazungumza, angalia niko kwenye wakati gani. Narudi kwenu. Mimi nadhani mnajua kwamba hii nyumba ni ya urithi. Nyumba hii kaiacha marehemu baba yangu. Hii nyumba inanihusu 100%. Kwa nini mnafanya upuuzi ambao haueleweki? Na ninasema vipi? Hapa hatuami. Na endapo nitagundua kitu chochote nitakachokifanya nakijua mimi mwenyewe.
Kamwe mama, mimi siwezi kumuita Hanifa shemeji. Hanifa ni mwanamke wangu. Kamugisha kanibia mimi mwanamke wangu. Unajua kuna kitu ambacho najaribu kukiwaza kwa muda sana. Nawaza nawaza tena nazidi kuwaza kila muda. Na nagundua kwamba inawezekana Kamugisha atakuwa ameiba namba kwenye simu yangu, na ndio maana akampigia simu, alafu kwa kunikomoa tu ameenda kumuoa yeye, kwa sababu simu yangu mara nyingi alikuwa akiishika. Nisikie mama, mimi naumia, lakini pia namuheshimu sana kakaangu, sitaki nimkosee. Baada ya kumsifia mimi Hanifa wangu ni mzuri, pengine na yeye akamuona mzuri zaidi, ndipo akaamua kwenda kumuoa. Lakini Hanifa ni wa kwangu mimi, siwezi kumuita shemeji. Mama, kaa zungumza na mwanao, hamwache Hanifa wangu tena, ikiwezekana ampe talaka tatu kabisa, asiwe mkewe kabisa, ili mimi nije nimuoe.
Na kama atakaidi kwenye hiki ambacho mimi nakizungumza, I swear wote mtanichukia. Wote mtaona mtu wa tofauti sana. Bora nivae ngozi ya chui nitetee penzi langu kuliko nikivaa ngozi ya nyani naumia. Na kama atakataa, mimi nitafanya kitu kibaya. Ipo siku mtakuja kuona maiti yake, na kama sio ya kwake, maiti yangu mimi, au kama sio ya kwangu mimi, basi mtakuta maiti ya Hanifa.
Chumvi.
Sasa hicho unachokita.
Mimi nimemaliza.
Hanifa.
Abe mama.
Hanifa, mimi mamako mkwe. Na ukiondoa mama mkwe, mimi mwanamke mwenzio. Hanifa, naomba nitakachokuuliza unijibu kwa ufasaha. Na ukinificha huna utakachokifanya. Ukinificha utakuwa umejikusanyia mwenyewe matatizo. Hanifa, nisaidie kwa hili, maana sasa hivi nyumba yangu haina amani. Nyumba imekuwa kama jahanamu. Nyumba haishi matatizo, kila siku malumbano, mimi silali. Kila siku ugomvi. Hanifa, nyumba yangu sasa hivi iko kama Iraki. Kila siku inapigwa mabomu. Kwa nini lakini? Leo nataka uniambie ukweli Hanifa. Kwa hiki nitakachokuuliza Hanifa, niambie, usinifiche. Kwa sababu utakavyoniambia naweza nikawa msaada kwako. Hanifa, niambie mwanangu. Hanifa mwanangu, ni kweli ulitembea na Chumvi mdogo wake Kamugisha? Hebu niambie ukweli mwanangu, utue huu mzigo.
Ndio mama.
Ha? Eti?
Ndio mama.
Ha? Ah.
Kikweli mimi nilikuwa na mahusiano na Chumvi takribani miaka 2 kipindi nasoma chuo. Lakini mama, Chumvi hakuwa na mapenzi ya kweli na mimi mama. Chumvi nilikuwa nikimwambia swala la kufika nyumbani mama, alikuwa ananiambia eti bado ana kazi mpaka atakapopata kazi mama. Na familia yangu ni ya maadili sana mama. Tambua mi bado ni binti, nilikuwa nahitaji ndoa mama. Tambua bado mi ni binti sana, nilikuwa natamani ndoa, sikuwa nahitaji maisha ya kutangatanga kama mabinti wengine mama. Ndipo nilipokutana na Kamugisha mama, alikuwa ni mtu mzuri sana. Siku ya kwanza tu nimekutana naye mama, aliniambia afike nyumbani, akatoa barua mahali na ndipo kanioa. Lakini mamangu, siku ya kwanza nafika hapa, nilitamani dunia ichimbike chini niingie mama. Moyo wangu unawaka moto mamangu. Sikujua kama Kamugisha na Chumvi ni ndugu, mimi sikujua mama. Naumia, naumia sana. Na nafsi yangu kuna chimbika moto mama. Sijui mimi nitatokaje Mungu wangu katika hili mimi. Saidie mama yangu. Natamani mimi Kamugisha mume wangu asilijue hili, asilijue kabisa.
Meji mama, nafanya nini mimi? Nafanya nini mimi? Nampenda sana mume wangu. Nampenda. Nisaidie mamangu. Moyo wangu unawaka moto mimi. Wewe kama mama au mwanamke mwenzangu, ungekuwa kwenye janga hili mama, ungejitoaje? Niambie, ungetokaje mimi? Sijui nifanye nini mimi. Sijui mama. Sielewi mimi jamani, Mungu nisaidie mimi. Hivi akijua mume wangu naamini ataniacha mama. Akiniacha mimi nampenda mama. Naomba nisaidie mamangu. Nisaidie mama. Nateseka mimi.
Pole mzwanda wangu. Anifa, nitaendelea mimi kukupenda. Anifa, mimi sitokuacha. Najua sio makosa yako mwanangu, ulikuwa ulitambui hili. Ninakuahidi nitakusaidia, nitakusimamia mwanangu. Hili lote litaisha mwanangu, usijali, nitakuwa nawe pamoja. Naomba nisikilize mwanangu, usiwe na wasiwasi wa kitu chochote. Mimi si mama yako, mimi si mama yako,
Ndio mama.
nitakusaidia. Umesikia? Ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi. Narudia tena, ondoa wasiwasi.
Mama,
Nitasimama kwa ajili yako. Sawa?
kama ukishataniacha mama.
Hapana, hakuachi.
Niache mama. Kweli. Nampenda mama.
Niachie mimi kila kitu. Sawa? Sawa mwanangu. Basi nyamaza, nyamaza, please, nyamaza basi. Nyamaza mwanangu, pole. Anifa, nyamaza mwanangu, hauna kosa wewe. Pole mwanangu. Basi nimekwambia niachie mimi, nitakusaidia mwanangu. Umesikia? Haya yote yataisha, umesikia? Na utaishi na mumeo kwa upendo na amani. Umesikia mwanangu?
Ndio.
Pole sana. Mimi ndo mama, tamaliza kila kitu mwanangu, umesikia? Nyamaza.
Pagumu hapo.
Haya ndio yalotokea mdogo wangu nyumbani kwangu. Lakini mimi nilichokifanya, nilimchukua yule mwanamke akamgisha, nikakaa naye pembeni, nikamuuliza, yani mdogo wangu, maneno aliyokuwa anayaongea yule mwanamke, hata wewe ungekuwepo ungetoa machozi. Aliniliza sana yule mtoto. Yeye alivyonielezea, anasema Chumvi hakuwa na nia ya kwenda kumuoa, wala kwao hajafika, wala wazazi wake hawamjui Chumvi. Lakini kwa bahati nzuri alivyokuja kukutana na Kamgisha, Kamgisha kweli alichukua sheria zote, akaenda kwa ndugu zake, akaonana na wazazi wake, si ndio? Akafanya taratibu zote na wakaoana. Lakini kipindi anaolewa alikuwa hajui kama Kamgisha na Chumvi baba moja mama moja. Amekuja kujulia hapa pa ulivyofika. Mtoto hata anasema mama nisaidie, hapa nilipo naona kama dunia ifunguke niingie chini. Baba aliniongelea maneno makali sana, na mimi nilimuona yule mwanamke hana hatia, hajui. Sasa mdogo wangu nisaidie kwa hili.
Sasa hapo ndio maneno ya mtu mzima hayarudi chini. Nililiongea hilo swala la Kamgisha kuoa bila kuleta taarifa kwenye familia, madhara yake ndio hayo. Kwa sababu kama Kamgisha angetushirikisha awali, na imani kubwa siku ya harusi Chumvi angekuwepo, kwenye kupeleka barua Chumvi angekuwepo, tungeenda kama familia, tungelimaliza huko huko kwamba bwana Kamugisha huyu ni mchumba mdogo wako. Wewe ukalifurahia lile, ukaja meno yako juu kama ngiri, kaoa kaoa, shubasted. Madhara ndio hayo sasa. Watoto wanataka kuuana. Yule Chumvi kwa jinsi nilivyomuona, tunatakiwa tuwe makini. Chumvi amechachamaa. Chumvi kweli, chumvi zimekuwa nyingi kwenye mchuzi, mchuzi uliki.
Shavu moja limemvimba, alafu jicho moja linatoa machozi, alafu pua hiyo inatoka kama kamasi, si kamasi. Yaani mtoto ameshabadilikwa na roho.
Lakini mjomba, kitu kingine ambacho kinatupa ugumu pale nyumbani, mimi na mama tulivyogundua kama yule mwanamke ashaikuwa mwanamke wa Chumvi, tulimuita kaka Chumvi, tukaongea naye tukamsihi sana kwamba umeshajua huyu mwanamke ni mke wa kakako, basi mheshimu, abaki tu kuwa shemeji yako.
Yeah.
Lakini hatuelewi. Imefika hatua mpaka anatupiga mabiti na mama.
Na mnacheza mkipigwa hiyo biti au inakuwaje?
Mjomba, sio mabiti hayo ya mziki, anatutishia.
Kuna swali hapa nataka kuliuliza ili jambo tuliweke vizuri. Je, Kamugisha anajua kwamba huyo mke aliyeoa alikuwa ni mchumba wa mdogo wake?
Mimi ninavyoona Kamugisha bado hajajua, kwa sababu mimi nina kawaida ya kumwangalia mtu usoni na pia mazungumzo yake anavyozungumza. Atazungumza lakini huko hajawahi kugusia, si ndio?
Hajawahi.
Yule hajui.
Well. Sawa. Jambo tutaliweka vizuri.
Naona mjomba unataka kututoa macho sasa.
Twende bwana, wewe mjui mjomba wako?
Njoo tubembee bwana.
Mjomba wako hajamaliza mambo ya utoto.
Mjomba wake hajamaliza utoto, mimi mwehu. Mjomba wake mwehu. Eh? Mimi mwehu.
Mimi sijasema hivyo lakini.
Sasa unavyomwambia kwamba mjomba wako mjui, anijui nini? Anijui nini?
Hapana, mimi nimesema hivi, mjomba wako bado hajamaliza mambo ya utoto.
Sasa kama mtoto ni kwamba mimi ni mwehu.
Hapana, sijakwambia mweo mdogo wangu, lakini mimi sijasema hivyo lakini.
Wewe. You bastard. Kama linaniangusha mama.
Mama, haiwezekani. Na mimi sitaki.
Hebu rudia tena maana sijakuelewa.
Haiwezekani. Sitaki.
Chumvi, mimi ni mama yako wa kwanza kuliona jua. Ulikaa tumboni mwangu miezi 9, nikakuzaa kwa uchungu mkali sana. Kumbuka mimi nikikasirika wewe utateseka. Kwa hiyo ninakuomba, nitakachokuambia lazima unisikilize. Mimi nimekaa na yule msichana, nimeongea naye, amenieleza kila kitu. Kwa nini unisikii? Kuanzia leo achana na Hanifa. Hanifa abaki kuwa shemeji yako tu. Sawa? Nadhani umenielewa. Hanifa kwanza wewe hukujui kwao, wazazi wake hawakujui, ndugu zake hawakujui. Unachong'ang'ania wewe kitu gani? Sisi wenyewe tumemjua Hanifa kupitia kakaako. Eh? Sisi tutajulikana kwa ndugu zake Hanifa kupitia kakaako. We nini wewe?
Mama, hata kama nampenda Hanifa. Hanifa ndiyo mwanamke wa maisha yangu. Mwanamke aliyekaa katika moyo wangu. Siwezi kuwa mbali na Hanifa.
Wewe. Kwa nini unielewi lakini? Sikiliza nikwambie Chumvi. Mimi ni mama yako. Nitakachokitoa mdomoni mwangu kukulani wewe lazima kitakuzuru. Na nataka ninachokisema ukisikia na ukielewe. Kuanzia leo na sasa hivi, mwite Hanifa shemeji yako tu basi.
Sio kirahisi mama kama unavyofikiria. Yuko katika moyo wangu. Kamwe ondoa katika fikira zako mimi kumuita shemeji Hanifa.
Wewe kwa nini unisikii?
Mama, siwezi kusikiliza unachokizungumza. Nife mimi, afe Hanifa, afe kaka, ufe wewe, afe dada. Siwezi kumuita Hanifa shemeji yangu.
Tusipoliweka vizuri tutachekwa ujinga. Lazima tuhakikishe tunaliweka sawa.
Alafu hapa lazima nikwambie ukweli, mimi sitaki kulea ujinga. Kamugisha hana makosa. Hii kusema Kamugisha kakosea, msamee msamee, watu wanakutia kichwa na wewe unatulia, unapanuka, maneno yanakuingia, unajitia ujinga. Kamugisha kakosea, hakukosea. Kwa sababu Kamugisha yule mwanamke alikuwa hajui kuwa ni mwanamke wako. Ametongoza kama watu wengine wanavyotongoza, kama wewe ulivyotongoza. Ndio maana tutumie neno hii ni ajali ya ukoo. Vijana wangu mmepata ajali. Mimi kama kiongozi wenu natakiwa niwapige msasa, mkae sawa. Na late kama toka mwanzo ungeniambia, wala ya mambo yasingefika huko. Wewe ulikuwa ukikaa nitafanya baya, nitafanya hivi, mimi nilikuwa sijui. Mbona jambo dogo tu. Nimekuita nikupe wazo ambalo niko nalo na linatakiwa lifatishwe kama lilivyo. Hii nyumba yangu ina vyumba vitatu pamoja na vikorokoro vingi ndani. Nyie kukaa nyumba moja katika hali ya kibinadamu, hata kama ningekuwa mie, lazima yule mwanamke nimchukie, nipate istihzai. Vile ninavyoenda kuoga, vile usiku Kamugisha tayari mwenyewe kashajipiga mijuisi yake atende, kaingia chumbani na yule mwanamke, lazima infection itokee katika kichwa chako. Kwa hiyo nimewaza mbali vijana wangu. Mwenyezi Mungu ametujalia ardhi. Nyumba hii aje kukaa Kamugisha na mkewe. Na mimi na wewe tutaenda kukaa nyumba yangu ya kijiji. Unajua kwa nini nafanya hivi? Nataka hili jambo liwe siri. Iwe ni siri yetu ya kifamilia, niwe najua mimi, dada yangu pamoja na dada yenu. Uzuri Kamugisha hajui mpaka sasa hivi. Asijue atajisikia vibaya mno mno, ndio litazidi kuwaka moto. Sijui mjomba umenielewa? Hebu toa mkono. Wewe huwezi kuongea hadi unishike. Wewe umenielewa hujanielewa?
Mjomba, kwenye hili mimi siwezi kuelewa. Siwezi kukuelewa kirahisi kama hivyo. Nadhani umenielewa vizuri. Niache na maisha yangu.
We chumvi. Chumvi. Bangi hiyo unayovuta ni ya wapi mwanangu? Jamani. Au mwenzetu unajifusha hiyo bangi? Naongea mazungumzo ya maana, mustakabali wa maisha yenu. Unaondoka wima wima. Ubaya, ubaya chumvi mwenetu, ubaya. Tutu vipi huyu? Hawanifahamu vizuri hao. Lakini hili jambo linahitaji hekima. Lingekuwa sio la hekima hili, shughuli sio yangu, ningeivalia suti, shikamo mapenzi, mapenzi yameniweza. Ningelitibua hili, afu ningeenda zangu kuishi South Africa. Anyway, acha niingie zangu ndani nikapashe kipuro changu cha wali, alafu nianze kunywa vitu vyangu vyenyewe. Haya watu hiyo redio haya.
Wadogo vipi?
Naomba achana na mkeo.
Wadogo, hivi una akili timamu? Akili zako zinakutosha kweli? Ya unaniambia niachane na mke wangu, una akili wewe? Unajua nimehangaika vipi kuhusu yule mwanamke? Au yule mwanamke unajua nampenda vipi mimi? Leo unakurupuka tu, bangi zako zinakukurupua, unaniambia niachane na mke wangu. Wadogo, tuheshimiane. Hujui ni magumu mangapi ambayo napitia juu ya mke wangu. Naomba tuheshimiane dogo. Oya dogo.
Ninachokizungumza na maanisha. Niko serious na ninachokizungumza. Bro, hachana na Hanifa. Hanifa ni mwanamke wangu mimi.
Hanifa unayoishi naye hapa kama mkeo ndiyo mwanamke aliyenifanya mimi kila siku ya Mungu nalia nateseka kwa ajili yake. Hanifa unayoishi naye hapa kama mkeo ndiyo mwanamke aliyenifanya mimi kila siku ya Mungu nalia nateseka kwa ajili yake. Mwanamke ndani ya miaka 4 au 3 nyuma iliyopita niko naye kimahusiano. Nilijua wewe brother unaweza ukafanya kila mbinu za kuweza mimi kumpata Hanifa wangu, lakini kumbe mbinu uliyoifanya wewe kumfuata Hanifa wangu na kumuoa wewe, au kuona Hanifa mwingine, au kuona mwanamke mwingine, hivi inakuwaje kwaje mpaka unakwenda kumuoa Hanifa? Lazima nizungumze ukweli leo, japokuwa kuna ukweli mwingi umejificha na ulikuwa hujui chochote kile, lakini wewe ni mwanamume mwenzangu, siwezi kuteseka mimi katika moyo tu. Kwa nini niumie? Bro, nakuheshimu sana na kuomba niachie Hanifa wangu.
Hivyo dogo, akili yako inafanya kazi vizuri wewe? Yaani unavuta bangi zako huko zinakupeleka kwamba uje uniambie niachane na mke wangu. Hivi unajua ni kwa jinsi gani namheshimu yule mwanamke? Hivi unajua ni kwa jinsi gani nahangaika kwa sababu ya yule mwanamke? Leo unakuja from nowhere tu unaniambia kwamba achana na mkeo. Dogo, kuna vitu vya kutaniana. Sipendi utani juu ya mke wangu. Na kuheshimu ni heshimu. Wadogo vipi, mbona sikuelewi?
Niko serious na ninachokizungumza na niko tayari kwa chochote kile, chochote kile bro. Hanifa ambaye wewe ni mkeo ndiyo mwanamke wangu mimi, aliyonifanya siku zote nalia. Nilifikiri kwamba unaweza ukanisaidia kumpata Hanifa wangu, lakini ulichokuja kukifanya ni maumivu ndani ya moyo wangu. Hauwezi kumuoa Hanifa ambaye ndiyo ndoto ya maisha yangu, mwanamke wangu mimi, miaka mingi niko naye katika mahusiano. Hivi bro, umeshindwa kuona mwanamke mwingine sehemu nyingine yoyote mpaka Hanifa wangu, mpaka unakwenda Mbeya? Na kati nishakwambia kuna mwanamke yuko Mbeya ndo Hanifa wangu mimi. Leo hii umekwenda kumuoa, unazidi kuniumiza katika moyo wangu. Hata unapoweka vikao vyako, usidhani kwamba mama, dada wote hawafahamu. Wote wanafahamu kwamba Hanifa yule ni Hanifa wangu mimi, na ndio maana wanashindwa kuzungumza chochote, kwa sababu wanaona kabisa hapa mbele kitatokea kitu gani. Ilikuwa ni siri, lakini mimi ndo naumia na hii siri. Lakini kwa nini niumie na hii siri mimi? Nalazimika kukwambia kama mwanamume mwenzangu uweze kuelewa. Nampenda sana Hanifa, na kuomba kaka, niachie Hanifa wangu. Hakuna cha daa, niachie mwanamke wangu bro.
Mashallah, habibi wantanam, kheri. Kikao hiki ndio kikao nilichokuwa nikikitaka muda mrefu, kikao cha family. Mna kwenu, alafu tuna uwezo, tunajiweza kimali, ni matajiri. Sisi sio watumwa, sio tunazungumza mabarabarani kama hatuna family. Tulikuwa tunahitaji kikao kifanyike katika kasri ya Mkojani bin Darwesh Tarabush. We bwana mkubwa, leo tunazungumza kiheri na amani kwa sababu ulikuwa unataka bwana Kamugisha ajue kwamba huyu mwanamke ulishawahi kuwa naye kimahusiano. Sasa Kamugisha kashajua kwamba mkewe alikuwa ni mpenzi wako huko zamani za kale. Kwa hiyo hakuna ugomvi tena, kashajua. Na ndio maana nilisema masaa machache iliyopita kwamba hii ni ajali, tuitengeneze. Jambo hilo limeshatokea, hatuna budi kulikabiri, lakini Chumvi inabidi ulikubali kwa mikono miwili, uombe dua, na wewe Mwenyezi Mungu akujalie upate mwenzako, maisha yaendelee. Ila dada, hapa kuna kitu lazima tukiweke sawa. Tuna mila sie Wagunya, tuna mila zetu.
Ndio.
Lazima awa watoto kesho asubuhi nichukue gari yangu niende nao kijijini, na wewe ukiwepo, watoto hawa wafanyiwe tambiko, tukachinje mbuzi pamoja na kuku wa kike wale mtetea. Watoto wapikiwe dawa porini, watani wetu wapo kule, kina Kidunundu wapo, wataingia nao porini, wataenda kuwapikia dawa wao wenyewe huko walipo. Sie tena wazazi hatuwezi kusogea, kuna miko huko, wewe unajua mambo ya porini yanafanyika, si umenielewa?
Haswa. Najua.
Wakitoka hapo hao watakuwa safi, ili isije ikaleta tabu, kwa sababu madhara ya kushia mwanamke mmoja hawawezi kuuguzana hawa.
Kweli.
Huyu akilazwa hospitali, huyu hatakiwi kuja kuleta dawa au huyu kumpelekea dawa mwenzie. Mmoja akienda kumuona mwenzie tu anakufa.
Kweli kabisa.
Ni miko na ni mila yetu, na watu wamekufa. Hali kadhalika mkwe pia naye akipata ujauzito kabla hatujapaeka sawa, siku ya kujifungua ni lazima afariki, kwa sababu kuna kitigo cha familia. Kwa hiyo my son, vijana wangu, mimi nataka haya mambo yaishi hivi hivi kama yalivyo. Tuanze mwanzo mpya, tunaenda kijiji,
Mimi ndo ninavyokupenda wewe mdogo wangu. Manake ni mdogo wa umri, mdogo wa umbo, lakini kwa akili nilijua hilo utalisahau la mila.
na vingine pia ni vikubwa.
Mjomba, naomba nitumie nafasi hii kuweza kulizungumzia hili jambo. Kutoka moyoni mwangu nimekubaliana na haya mambo na nimekubaliana na mazungumzo yako ambayo umejaribu kuniambia hapa mjomba. Kuanzia sasa Hanifa nimekubali kumuita shemeji yangu. Na kuna mengi sana nimekosea, nimewakosea ndugu zangu, pia nimekukosea Hanifa. Natumia muda huu kukuomba, naomba nisamehe kwa kile ambacho nimekukosea. Lakini brother, pia naomba unisamehe sana. Mama, naomba unisamehe kwa yote ambayo nimeyakosea, pamoja na dadangu. Nisamehe kwa makosa yote ambayo mimi nimekukosea kwa kipindi hicho chote ambacho niko pale nyumbani.
Mie hapa sasa unaomba msamaha, umeanza kwa mamako, mie umenivuka, umeenda kwa dadako, mie mpuzi,
Hapana, hapana mjomba. Yaani nilichozungumzia mama nikajaribu kuonyeshea huku kwa sababu wote ndio mpo upande huu.
mie mama.
Hapana, wewe ni mjomba lakini upande wa mama.
Sikiza nikwambie mdogo wangu, mjomba naye mama, hata kama anyonyeshi au hajaingia leba ni mjomba mama.
Kwa hiyo yuko sawa
Yuko sawa.
sawa.
Nizidi kusema kwamba kutoka moyoni mwangu kuanzia leo na tangu hapo alipomuoa Hanifa, natoka moyoni mwangu maneno haya, nimeridhika kumuita shemeji Hanifa.
Cha kuongezea kwa mdogo wangu, kwanza mdogo wangu mimi nimekusamea kwa moyo mmoja. Lakini pia nimshukuru mjomba kwa maneno yako ya hekima ambayo umeyazungumza hapa. Nimeyasikiliza kwa makini na vizuri sana. Lakini niombe msamaha pia kwa familia yangu, maana kuna maneno ambayo niliyazungumza. Lakini yote kwa yote kwamba nampenda sana mke wangu.
Mie unipendi eh? Mie unipendi
Nakupenda mjomba.
Mdogo wangu.
eh?
Mbona umekaa kiukwakwa lakini anakupenda. Haya, anakupenda.
Mimi mjomba simshangae kwa sababu ujue watoto wa mwisho bwana kidogo huwa wana deka deka sana na vitu kama hivyo. Ni kama mdogo wangu.
Na pia mjomba, wazo lako la kusema kwamba nikakae kijichi kwenye nyumba yako mpya pia nimekubaliana nalo, na nilikuwa naomba pia kwenye familia hapa kwa wote pamoja, ili hili jambo nisiwe naliwaza, nisiwe nakaa namfikiria Hanifa, basi mimi nifanye haraka sana kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo naombeni mshirikiane na mimi kwa pamoja ili niweze kuoa kwa haraka. Ni hayo tu jamani, ila naombeni mnisamee sana kwa yote ambayo yametokea.
Lakini mdogo wangu mimi nikuahidi kitu kingine kuwa kwenye swala zima la wewe kuoa, mimi niko na wewe bega kwa bega. Mimi nadhani naomba tuyaache yale yaliyopita, tugange yajayo.
Mpaka kufika sasa hivi kesi closed. Niwasalimie kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Wewe mbona unawahi kumkumbatia huyu kashakuwa shemeji yako na uko kwenye shida?
Mwanangu.
Mwanangu jamani.
Hanifa.
Mkwe wa moto.
Kuwa huru mwanangu, kuwa huru.